Timu kwa ujumla, kwa maana ya vikosi ambavyo ni combined, wanapotumia wachezaji wao wote wanacheza ndani na wanaocheza nje ya taifa lao ama nje ya Afrika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani huu mchezo tukiwa na mikakati sahihi, sawa, kwa maana ya tukawa na nidhamu ya kiulinzi ambayo sina wasiwasi nayo kwa namna ambavyo timu imecheza.
Mm.
Michezo minne imeruhusu goli moja, kwa maana dakika 360 timu imeruhusu goli moja, ni wastani mzuri, si ndio?
Okay. Mm.
Lakini katika eneo la kiungo nadhani safari hii kutakuwa na huduma ya Yusuf Kagoma, yes, ambaye alipokosekana ilionekana kidogo backup yake kupata mtu ambaye anaweza kufanya yale majukumu yeye anafanya kidogo ilikuwa ni ngumu.
Mm.
Yes, kwa nadhani uwepo wa Yusuf Kagoma huenda pia ukawaongezea uhakika zaidi wa usalama kwa safu ya ulinzi, kwa maana ya walinzi wenyewe pamoja na golikipa. Lakini kwenye eneo la midfield nako sina wasiwasi. Bado changamoto kubwa nadhani pia hata mwalimu amezungumza ni tuna convert vipi nafasi, tunazitumia vipi nafasi ambazo tunazitengeneza, kwa sababu tayari timu imeshaingia kwenye uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi, lakini namna ya kuzitumia nafasi ndio imekuwa ndo changamoto kubwa ambayo timu ya taifa imekuwa nayo, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kama timu itaweza kufanya kuweza kuzitumia nafasi ambazo zitatengenezwa kwenye kikosi, basi huenda tukapata matokeo mazuri, kwa maana ya aina yoyote ya kikosi ambacho mwalimu ataanza nacho, bado tunatarajia kuona nafasi nyingi zikitengenezwa, sawa.
Mm. Mm.
Lakini matarajio ama shauku kubwa ya Tanzania ni kuona hizo nafasi zikiwa zinatumiwa.
Mm.
Rejelea mchezo dhidi ya Burkina Faso, angalia mchezo dhidi ya Madagascar first half, angalia mchezo tuliocheza wa mwisho dhidi ya Central Africa katika kipindi cha kwanza pia utagundua timu ya taifa inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini namna ya kuzitumia hizo nafasi inakuwa ni ngumu.
Mm.
Na pia wapinzani wanapobadilika kwenye kipindi cha pili, timu ya taifa inakuwa na wakati mgumu, kwa sababu mara nyingi sisi tunaingia kwa kuamini tukatengeneze pressure tupate magoli ya mapema, huenda yakatusaidia, na kweli imeshatokea yakatusaidia kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani hii ni sehemu ambayo pia tunahitaji kuiboresha namna ya kuzitumia nafasi. Tangu tournaments ilivyoanza mpaka kufikia sasa hivi, changamoto kubwa ambayo tunayo sisi ni kwenye namna ya kuzitumia nafasi. Tukubali kwamba sisi ni tunacheza na timu ambayo kwenye ligi yao wana timu bora sana barani Afrika.
Mm.
Pia wao wapo kwenye ligi bora barani Afrika kulinganisha na sisi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo lazima kuna malengo ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Sasa tunaenda kucheza na wachezaji ambao wametoka RS Berkane, si ndio, Wydad Casablanca, moja ya vilabu ambavyo vina taswira nzuri kwenye mpira wa Afrika.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa lazima sisi tukubali tunaingia ma second team.